Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia na kutukutanisha tena katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wat-Tarbiya. Biidhnillahi ta'ala, leo tutazungumzia adabu salah, adabu za swala. Swala kama tunavyojua ni ibada ambayo kwamba ni kubwa sana baada ya shahada. Baada ya shahada katika nguzo za Kiislamu, ibada inayofuatia yenye nguvu zaidi ni swala. Na pia tujue swala ni ibada ambayo kwamba ni mama, bimaana ni chanzo au ni chenye kuzalisha ibada zinazofuatia. Ndio maana maulama wakaita ummul ibada, ni mama wa ibada zingine. Na pia swala ni lazima tujue ni katika ibada peke yake ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutunukiwa na kupewa zawadi kwa mikono yake. Ibada zingine kama haji, kama swaumu, zaka, zote hizi zilifaradhiwa yuko hapa hapa ardhini kwa kuletewa wahi. Lakini swala ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpeleka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam Isra wal Mi'raj, akampatia zawadi kwa mkono ana kwa ana kwa kumpokeza swala, kuonesha umuhimu wa ibada kama hino ambao kwamba leo sisi vijana, watoto wa skuli hasatan watoto wa madrasa, vijana kwa jumla, tumekuwa twaidharau swala, tumekuwa twaongoja mpaka dakika za mwisho. Ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha. Swala pia tujue kuwa ni kitu ambacho kwamba yatuweka tofauti baina ya Muislamu na ambaye si Muislamu, ni ibada hii ya swala. Kama kufunga, wao pia wafunga, wana design yao au namna yao ambao kwamba sio Waislamu hufunga. Ukiangalia kama kutoa, wao pia watoa, ni jina tu hawaiti zaka, lakini hutoa. Isipokuwa swala tu, ibada ya swala ndio inatuweka tofauti baina sisi na kwamba si Waislamu. Moja kwa moja tuzungumzie au tukumbushane na tueleze adabu za swala ni zipi. Adabu ya kwanza katika swala ni al-ikhlas, ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kuswali kwa ajili ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukifanya ibada tufanye kwa ajili yake yeye tu, wala tusimhusishe mtu mwingine. Leo tuangalie namna tunavyoswali sisi. Tukitoka skuli, kama twapelekwa na waalimu kwenda kuswali, au ni nyumbani umeambiwa nenda kaswali, au ni madrasa mwalimu antutoa twende tukaswali, twaswali kwa ajili ya nani? Ifika hadi mpaka mtu yaswali husema mimi naswali hapa kwa ajili tu nimelazimishwa. Hatari kubwa namna hii. Kwanza ushukuru mtu anakuambia uende ukaswali, ni mwalimu wako, ni mzazi wako, ni rafiki yako. Lakini ukiswali, uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiswali nimelazimishwa. Fanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Utaona tutoka skuli tupelekwa msikitini kuswali, wengine hujifita, wengine mpaka tulazimishane na fimbo. Tusifanye namna hii, sisi si wanyama kupelekwa na fimbo. Tufanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utaona we mwenyewe wasikia raha na ile ibada. Ya pili ni tuitukuze swala, tuifanye swala. Adabu ya pili ni kuitukuza swala, kufanya swala iwe na cheo. Kama Saidna Umar radhiallahu anhu, Saidna Umar aliwaandikia wafanyikazi ambao kwamba alikuwa akifanya kwa utawala wake, akiwaambia inna ahammu umurakum, hakika ya jambo au mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi indi, kwangu mimi, fanyeni kazi zote, lakini mbele yangu mimi kazi muhimu zaidi baada hizo zote mshafanya ni as-salah, ni kuswali. Angalia Saidna Umar ajua, kwa sababu ukiswali faida yake kwa wapi? Angalia, akawaonesha faida ni mukiswali ndo hii hapa. Faman hafadhaha, mwenye kuhifadhi hiyo swala, basi dini yake pia itakuwa shahifadhi, mambo yote yatakuwa ni mazuri. Watu walijua kutukuza swala ndo mambo yote yatakuwa sawa sawa. Ukitukuza swala ndo pale tufuata hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam akituambia as-salatu miftahu kulla khairi, swala ni ufunguo wa kila khairi. Tukiswali swala vile inavyotakikaniwa ni ufunguo wa kila khairi, mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Leo twalia mambo ni mabaya, skuli hatushiki, hatusomi vizuri, tuenda matuition, watoto twasoma matuition mpaka twachoka, twabeba vitabu, lakini tusahau kitu kimoja, tukiswali kwa wakati, tukahifadhi, tukaitukuza swala namna ambavyo kwamba yatakikaniwa, twaingia katika hadithi na hatutopotea, bali tutafaulu. As-salat miftahu kulla khair, swala ni ufunguo wa kila success, kila khairi ni swala. Tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Adabu ya tatu, at-tazayyun, kujipamba, wa husnu isti'dadi, na kufanya uzuri katika kujiandaa. At-tazayyun, kujipamba. Tukaenda msikitini tuangalie mavazi gani tunayoyavaa, twaenda kwa nani, twaenda kufanya nini, yule tunayemkwendea pale kuswali twamwelekea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul A'raf, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Mwenyezi Mungu atuhusia, atueleza, enyi wanadamu, chukueni, jipambeni mavazi yenu mazuri kila mkenda msikitini. Ikiwa mwenye kutuambia tujipambe na mavazi mazuri kila tukenda msikitini ni yule ambaye kwamba twenda nyumbani kwake, msikiti ni nyumba yake. Leo sisi twaenda vipi katika misikiti? Mtu akikualika kwake ni birthday, ni ualishi wowote, ankualika tu lunch au ni harusini, utaona mtu yavaa vizuri asimuudhi mwenye nini, mwenye ile sherehe, aonekane ni mzuri. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakuambia au ametuhusia tuvae vazi zuri. Hatuangalieni mavazi yetu tunaovaa kwenda msikitini. Utaona mtu yuavaa vazi amvaa katakono. Hatujasema swala haikubaliwi, lakini haipendezi, makapo yako wazi, uenda kuswali. Wengine wavaa three-quarter ambao kwamba ukisujudu yapanda juu kwenye magoti, si sawa namna ile. Wengine mavazi tunakwenda nao twavaa kepu, zile kepu twazigeuza nyuma twaswali. Lile ni vazi ambalo kwamba ukienda msikitini Mungu yafurahia. Wewe ukienda klasini, kama ni skuli, kama university, ukienda katika lecture room, Au ukiwa pahali popote unkwenda kumtembelea babako, mjombako, mtu yoyote, ukivaa kofia waambiwa uvue kwa heshima. Leo twavaa hayo mavazi, kofia zile kepu, tunaenda kuswali, kisha twasema haina neno. Je, ofisini waweza kuingia katika ofisi ya headmaster? Je, waweza kuingia ndani ya classroom yako school, waweza kuingia na kofia? Je, wazungumza na mkubwa wako na kofia? Huwezi. Vipi binadamu mwenzako wamheshimu na weka rules zake wazifata vizuri kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tuchukueni mavazi ambayo kwamba ni mazuri ya kupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine twavaa jerseys zimeandikwa majina nyuma, twashawishi watu nyuma yetu tukiswali. Wengine ambao yasikitisha zaidi, twavaa suruali ambazo kwamba zimeandikwa haswa kwenye makalio yameandikwa, mengine yameandikwa don't touch me, usinishike. La haula wala quwwata illa billah, ndani ya msikiti. Wengine wakuambia maandishi yaandikwa maandishi ya kukosa mpaka adabu. Wengine suruali ambazo kwamba twazivaa ni zile zaitwa dirty jeans au crazy jeans, zinkatwa katwa. Haifai namna hiyo. Tuangalie vazi gani la mfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama lile vazi halimfurahishi binadamu, vipi Mwenyezi Mungu atafurahi lile vazi? Kwa hivyo tuchukueni mavazi ya ustaarabu katika misikiti. Wengine tuwavaa nguo za kutubana mpaka za tuonesha umbo letu. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo tuangalieni mavazi gani, ima tuko skuli, tuangalie PE kits zetu, nguo gani tuwavaa wakati wa PE, zile za shawishi mtu ukiswali. Naam, ya shawishi, jeuza shati, tafuteni shati lengine. Ukienda PE vaa shati lengine, ukienda kuswali shati lengine. Khudhu zinatakum, chukueni. Mwenyezi Mungu atuamrisha jamani. Kwa hivyo tuangalieni hali gani ambazo kwamba tumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pambo gani Mwenyezi Mungu hufurahia. Utaona tuingia msikitini twavua bracelets, twazivua. Baada ya swala tukitoka twavaa. Kwa nini wafanya namna hiyo? Akwambia pale ni msikitini, kwani huyu Mungu kwa msikitini peke yake? Ndugu zetu wa kike twajistiri vizuri ndani ya msikiti, ndani ya majumba tukiswali. Lile lile vazi unajistiri, ukitoka vaa lile lile vazi. Lakini la kusikitisha, Mwenyezi Mungu twamfanye kwa katika miswala peke yake na misikitini tukitoka hakuna adabu ambayo kwamba tulioifanya sawa sawa tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na tukiwa nje ya misikiti au nje ya mswala. Kwa hivyo tuangalieni mavazi ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wasalam akasema, idha salla ahadukum, angalia Mtume naye asisitiza akituambia, wakati akiswali mmoja wenu, falyalbis, basi avae nguo yake. Kwa sababu nini? Nguo yake nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio yastahikiwa zaidi kuvaliwa kitu kizuri. Leo sisi nguo nzuri twavalia watu wengine, lakini tukienda kwa Mwenyezi Mungu twafanya tunavyoona sisi ndio sawa. Nguo za mazoezi wanuka jasho wenda msikitini, si makosa, jasho si najisi, lakini je, weza kwenda kwenye harusi na nguo za mazoezi wanuka? Hauwezi. Lakini zote tumeambiwa ni msamaha, tufanye wakati usipite. Kwa hivyo vazi ni jambo muhimu sana, appearance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo na adabu ya nne ni kuswali kwa wakati. Swala kwa wakati ni jambo muhimu sana, ni adabu ambayo kwamba tumeikosa wengi sana, tumeikosa adabu kama hino. La kusikitisha, wakati wa swala kila mmoja hutoa udhuru wake, lakini wakati wa skuli, wakati wa tuition, wakati wa kwenda kutembea twa keep time, lakini wakati wa swala utaona swala kuadhiniwa msikiti kadhaa na msikiti karibu na kwenu adhiniwa mapema, wewe waangalia movie, waangalia boli. Subhanallah.
Waangalia kipindi unachokiangalia. Kosa si vipindi, kosa ni ile wakati wa swala utamsikia mtu akwambia, ngoja first half iishe nitakwenda kuswali msikiti mwingine. Mpaka misikiti pia watu wameweka misemo, nicknames. Utaona msikiti huu adhiniwa saa 10 kamili, mwingine waadhiniwa saa 10 na robo, wengine waadhiniwa saa 10 unusu. Utasikia watu waika majina, akwambia first half, second half na ile extra time. Unaenda kuswali msikiti gani? Wa extra time. Yani vipi msikiti wa swali mwisho wa wakati saa 11 kasorobo. Second half akwambia msikiti wa saa 10 unusu bwana, tutakuswali saa 10 unusu, second half ule wa mapema tuita first half. Tuipa mpaka majina swala. Subhanallah. Lakini kipindi huwezi ukasema nitaangalia repetition, lakini swala taswali baadaye. Misikiti mingi hawaswali mapema. Mbona ukifungua mwadhini siku ya Ramadhani husemi wadhini mapema? Wasema wakati ushaingia. Lakini wakati wa vipindi kila mmoja huwa hataki kukosa. La kusikitisha ni swala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia vipi katika swala, asema kwa wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa na itaendelea kuwa nini? Ala almu'minina, kwa waumini. Hakusema muslimina, mu'minina. Hii ni alama moja maulama wansema kuwa wewe ni muumini wa kisawasawa ni kitaba mauquta, kuswali kwa wakati. Leo skuli tutapewa ruhusa ikifika time fulani tutoke, lakini twafanya kusudi, tuendelea kuandika, na walimu wetu hutufanyia bidii ambao si Waislamu kututoa mapema, lakini sisi wenyewe kudharau kuwa haina neno, tutaswali wakati wowote. Mwalimu achukua time ya swala na sisi bado tuandika. Hatusikitiki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatanguliza na kutia shime na hima katika hiyo aya, akiulizwa amali bora, kitendo bora, matendo yapi ambayo kwamba ni bora? Mtume alayhi salatu wasalam akasema as-salah, swala liwaqatiha, kwa wakati wake. Hiyo ndio the best actions ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ni swala kwa wakati wake. Leo tuangalieni sisi twafanya vitu gani? Mtume alayhi salatu wasalam alitanguliza swala, kisha akatanguliza nini? Birrul walidaini, wazazi wawili. Baada ya swala, ajua swala ikiwa vizuri, wazazi wako automatically utawaheshimu, utawaekea adabu njema. Kisha mwisho akasema nini? Waljihadu fi sabilillahi, na kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Jihad akaeka baadaye, the third, baada ya swala, wazazi na jihadi. Sisi leo tuko vipi? Tujiulizeni. Je, swala kwa wakati twaswali? Twaichukulia swala ni the best, au twachukulia mambo yetu ya tuition na nini hata kukosa, lakini swala ni wakati mwingine balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua na ajitambua nafsi yake. Na adabu ya tano ni kuenda kuswali kwa utulivu, kwa upole. Tukenda kuswali twendeni kwa upole, utaratibu na utulivu. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi yake, idha uqimatis salah, wakati ikisimamishwa swala, fala taatuha, musiendee katika hiyo swala, musijilieni hiyo swala, wa antum tasauna, na nyinyi muna haraka, mwenda kwa spidi, mwakimbilia. Kwa nini? Hikma gani kutufanyia namna hii? Kwa sababu ukiwa wenda pahala kwa mbio, hati yako, moyo wako wapiga ya peleka damu haraka, huwa huna utulivu. Ndio pale ukenda kuswali huwa hujui unachokisema, au wakatakata, wakosa hukumu za swala, waharibu swala yako. Ndio Mtume swalla salam akasema msiendeni hiyo swala kwa haraka, wa atuha, na nendeni katika hiyo swala, wa antum tamshauna au tamshuna, na nyinyi mwaenda ile hali ya kutembea kwa taratibu. Wa alaikum, najilazimisheni as-sakina, utulivu, upole. Je, swala ya swaliwa nende kwa taratibu na nitakosa rakaa? Naam, Mtume akwambia fama adraktum. Mtume alijua wazi tu watu watajiuliza masala, je, nitakosa rakaa nifanye nini? Mtume akwambia fama adraktum, mtakachokipata faswallu, swalini. Wama fatakum, na kitakachokuwapita faatimmu, timizeni. Kwa hivyo Mtume ashatupatia mpaka option kuwa si lazima mwende haraka. Ndio pale tuenda haraka kuswali, kutawadha tushaharibu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kutawadha haraka haraka, hatuendi kwa taratibu. Wengine wenda haraka, subhanallah, mpaka imamu afikiri msikiti wavundika ama kuna zilzala, earthquake, bubu haraka haraka. Si sawa namna hiyo, twendeni kwa taratibu na upole. Hii yote itatuletea kuwa na khushui, kuwa na utulivu ndani ya swala zetu. Na adabu nyingine hapo kwamba inaofuata ni kupigania swafu ya kwanza, kuwa na pupa kupata swafu ya kwanza na raka ya kwanza, takbiratul ihram. Hii ni jambo muhimu sana, kukimbilia kufanya na pupa. Kukimbilia hapa nazungumza sio kukimbia kwa miguu, hasha wakala, ni kuwa na pupa kuwa wewe hutaki kukosa rakaa, ndio uende mapema msikitini. Kuwa na pupa kupata swafu ya mbele. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha kuhusu swafu za mbele akisema, lau annakum au lau ya'lamuna an-nas, lau mungekuwa mwajua, lau watu wangekuwa wajua, ma fi nidai, kinachopatikaniwa, thawabu zinazopatikaniwa katika adhana, wasafu al-awwal, na swafu za kwanza. Angalia Mtume alayhi salatu wasalam asema lau, na kweli hatujui, tungekuwa twajua swafu ya kwanza faida yake na kuadhini faida yake, tungekuwa tufanya nini? Tungekuwa twapiga kura, twapigania kufanya bidii kupata laini ya mbele. Leo sinema watakupata swafu ya mbele, tikiti ya kwanza atakupata wewe, ofa yoyote atakupatia ya kwanza. Lakini leo yasikitisha sisi wanafunzi, mwambie mwanafunzi nenda ukadhini, nakwambia naona haya, subhanallah. Lakini skuli aweza kuimba national anthem, hao ni haya. Skuli Prize Giving Day aweza kuwa scout, hao ni haya. Karate club, hao ni haya. Kuimba, hao ni haya. Lakini kuadhini waona haya kweli? Ni kweli hatujajua faida ya kuadhini na swafu ya mbele, tungekuwa hatukosi. Kwa hivyo tufanyeni bidii, tufanyeni bidii, tufanyeni bidii, tusikose swafu ya mbele, na pia tusikose ikiwezekana kuadhini. Tuombeni, na tukiambiwa na walimu wetu tuadhini, pia tufanye bidii tuadhini. Na adabu ya saba ni kujiepusha na kuzungusha zungusha kichwa. Leo sisi twaswali, mtu yaswali utamwona atizama huku na kule, azungusha kichwa kama feni, utafikiri apepea watu ama utafikiri yuadai watu. Yasikitisha kuzungusha kichwa na kuangalia juu, wengine hutizama mpaka juu, feni ziko ngapi? Sheitani wasumbua watu katika swala. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikataza jambo kama hili. Kwa sababu ya nini? Ile yaondoa kuzungusha zungusha na kuangalia juu, yaondoa khushui, yaondosha utulivu ndani ya swala. Na Mtume alayhi salatu wassalam alimuona mtu ama aliulizwa kuhusu mtu kuzungusha zungusha kichwa, akasema huwa ikhtilas yakhtalisuhu ash-shaytan, Subhanallah, Mtume asema huko ni kuchezewa chezewa, mtezo ambao kwamba sheitani humtezea yeye. Subhanallah. Kwa hivyo ni hatari kubwa, ujue kila ukizungusha kichwa kiangalia unaona ni shetani wa kuchezea. Si mimi nilosema, ni Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia katika hadithi sahih ya Bukhari katika kitabu Al-Adhan. Subhanallah, leo sisi twazungusha kichwa mpaka macho twatazama juu, ambapo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikataza pia kuinua macho juu, akisema lau ni hatari kwa mtu ambaye kwamba huinua macho juu, Mwenyezi Mungu aweza kumbadilisha akamfanya awe kipofu. Subhanallah, hii Mtume ahofia, atukataza tusiinue macho juu ya mbingu kutizama. Leo sisi tukiswali hatuangalii tunaposujudu, na sehemu ambayo kwamba ni muhimu ni kuangalia mtu anaposujudu, ni sehemu ambayo kwamba tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na adabu ya mwisho tutakayokuitaja ni kumfuata imamu, mutabaatul imam, kumfuata imamu. Leo tumekuwa tukiswali tuna haraka kuliko ile imamu. Inkwa sisi ndo maimamu, humjui nani imamu nani maamuma, twafanya haraka kusimama na kusujudu. Kwa sababu ya nini? Tuna haraka, hatukuja kwa lengo la kuswali. Sisi twaja si ibada, ni ada tu. Kwa sababu skuli huwezi kutoka mbele ya mwalimu katika class. Skuli huwezi kufanya jambo kama mwalimu wako yuko mbele pale, mpaka uombe ruhusa, adabu. Na Mtume alayhi salatu wasalam amesema tumejaalia imamu awe nani? Awe ni kiongozi ambaye kwamba mutamfuata. Subhanallah, Mtume ametokea imamu ili tumfuate. Leo sisi tuna haraka kuenuka, kusujudu, kupiga salamu, vitu vingine vaharibu hata swala. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam atukhofisha na kumtangulia imamu, haswatan katika kusujudu na kurukuu na swala yote pia, akisema ama yakhsha ahadukum, ama haogopi mmoja wenu, idha rafaa ra'sahu, wakati akiinua kichwa chake, qabla al-imam, kabla ya imamu, an yaj'ala Allah, Mwenyezi Mungu amjalie yeye ra'su himari, kichwa cha punda. Subhanallah, yani hatari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hamuogopi ukainua kichwa chako kabla ya imamu, au ukasujudu kabla ya imamu, ukafanya haraka kabla ya imamu, kuwa Mwenyezi Mungu akakubadilisha kichwa chako au sura zako zikawa kama za punda. Kwa hivyo tuwe na hatari katika kumfuata imamu na tahadhari katika jambo kama hili. Ikhwatal amajid, adabu ziko nyingi. Hizi ni adabu ambazo kwamba tumedondoa dondoa ili tusikose yote, tupate angalau haya machache, na tujue kuwa swala yako ikiwa perfect, faida yake itakuwa hii: inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Hakika ya swala, the best katika kuswali ni ile ambayo kwamba tanha anil fahshai wal munkari, hukataza kutokamana mambo mabaya na mambo machafu. Kwa hivyo swala tukiswali tujue results yake ni ipi. Kama kufunga, kufunga huleta nini? Attaqwa, uchaji Mungu huzidi. Kwa hivyo ikiwa swala twaswali, lakini kila tukitoka twatukana, tufanya machafu na nini, tujue swala yetu huku ina kasoro, tuitengeze pahali, yale yote yatabadilika. Mwenyezi Mungu atujalie niwe kuyasikiza maneno mazuri na kufuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.